Kwa hiyo hizo ni katika sehemu ambazo Muislamu atakiwa azijue kwamba aondoshe nini, aondoshe najisi. Kadhalika katika masala yanayofungamana na sharti ya sita ambayo ni satrul aura. Hapa kuna baadhi ya watu wanakosea. Utamkuta mtu anachokifanya ni cha ajabu, anaswali mtu huku mstari huu unaonekana, kavaa kijifulana cha kihuni, kifulana cha mcheza miziki, kifulana cha mkora anayevuta bangi na kuvuta unga. Akiinama sehemu ya mgongo yote iko wazi na sehemu ya mstari wa nyuma yote iko wazi, bali sehemu pia ya makalio inaonekana. Alafu anasema mtu anaswali. Unamsalia nani? Unamsalia mlevi au unamsalia Allah jalla waala? Alhasil ni kwamba Muislamu haitakiwi awe katika mazingira kama hayo. Takiwa avae nguo ambayo kama inamstiri sahihi, ambayo inaelekeza mazingira ambayo ni sawa. Kuna baadhi ya vijana wengi, bali mwingine ukuta ni imamu hasa anasalisha watu akiinama tu Allahu Akbar, mstari unaonekana. Swala ya huyu ni batila, na nyinyi mnaomfuata mkamwangalia mkamuona haya, swala zenu na nyinyi pia ni batila, hamna swala. Cha msingi ni kumvuta, kumtoa bana, swala yako bana kwa stailia, katafute nguo, pita bana mtu mwingine aswali. Hakuna swala la kuoneana aibu. Hii ni ibada, kila mmoja atekeleze ibada yake kwa Allah ili aweze kukubalika ibada yake. Kwani tufanyie utani ndani ya ibada? Unafanya mchezo na ibada ambayo Allah akaelekeza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maelekezo sahihi. Kwa hiyo satrul aura, kustiri tupu. Muislamu atakiwa anaposali astiri tupu, na Allah jalla waala katika ile ameelezea, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, enyi wanadamu nye chukueni mavazi yenu. Imetaja mapambo lakini maana yake ni mavazi, muda wote mnapoenda kusali. Hii ni tangazo la Allah jalla waala, anawaita watu wavae nguo za stara, sio mtu avae nguo za kihuni ndani ya ibada ya sala. Huwa mtu anakuja amevaa nguo imetobolewa tobolewa humu, ambayo yeye enda na wakati. Huu sio wakati, huo ni upumbavu. Hakuna wakati wa namna hiyo, ni kutokujitambua Muislamu. Unamwiga nani wewe? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika amekuwa kwenu nyinyi kwa mtume Allah ni kiigizo kilichokuwa chema. Wewe unamuiga mcheza miziki, unamuiga mcheza mpira, unamuiga si msanii nani, halafu mwisho wa yote anakupeleka wapi? Unatekeleza swala za kihuni. Swala hiyo ndugu yangu haitoangaliwa na Allah jalla wa ala. Barakallahu fikum.